Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Alhamdulillah, leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, na leo alhamdulillah tupo ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, na leo alhamdulillah tumekutana na washiriki wa takribani 10 ambapo wamefikia katika hoteli kubwa, hoteli kali ya kimataifa hapa jijini Dar es Salaam, na hapa tunayo mawili matatu ya kuzungumza nao kuhusiana na vipi maandalizi, wamejiandaa vipi, leo una lipi la kuwafikishia wale mashabiki zako, una lipi la kuwaambia wale ambao kwamba wanakufuatilia muda huu kupitia channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Pia vile vile una lipi la kuwaambia viongozi wa taasisi Al-Muhajir ambapo kwamba maandalizi ni mazuri, mmefikia hoteli kali, iftari nzuri, chakula kikali, vyote alhamdulillah viko chini ya taasisi hii ya Al-Muhajir Foundation. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Ustadhi Omar Idi Abeid, natokea jijini Arusha.
Vipi mapokezi umeonaje hapa jijini Dar es Salaam?
Mashallah, mapokezi ni mazuri kwa kweli, tumefurahi sana. Mapokezi ni mazuri alhamdulillah. Na hatuna la kuwalipa hawa walioandaa jambo hili isipokuwa kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah awafanyie wepesi na mwaka mwingine liwe jambo kubwa zaidi ya hapa tulipofikia. Naam.
Labda katika safari yako kutoka Arusha ni takriban kilomita nyingi sana. Vipi kulikuwa na uzito kiasi gani kutoka Arusha mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Kwa kweli hapakuwa na uzito kwa sababu nilichokifuata huku ni Qur'ani, kwa hivyo haikuwa na uzito wowote kwangu. Alhamdulillah. Naam, naam.
Hakukuwa na uzito wote.
Hapakuwa na uzito wowote kwa sababu tu nimeifuata Qur'ani. Naam.
Labda una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, fans zako wale?
Jambo
Qari Omar anataka kufanya jambo leo. Vita, ghasia.
Allahu Akbar. Leo
Unaahidi nini inshallah?
Mimi ninachoahidi kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusome kwa ikhlas. Ndio jambo la kuambia kwamba tunaposoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaraji malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, naam.
Labda wanayekufuatilia unawaambia taraji nini katika fainali hii ya leo?
Basi inshallah kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda nikafanya vizuri inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira.
Allah Allah, طيب.
Wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima.
Allah Allah, طيب.
Sadaqallahu al-azim.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Salim Aidi, natokea Dar es Salaam.
Labda maandalizi yapoje kuelekea katika fainali hizi?
Alhamdulillah, maandalizi sio mabaya, Mungu ametuwezesha tumeamka salama Na hapa tuko vizuri, tuna bashasha kwenda katika jambo adhim, kwa sababu ndio limepatikana kwenye mwezi huu, na sisi tumefurahi kuingia ama kuchaguliwa kuja kushiriki jambo hili.
Ndio. Labda mapokezi katika mpaka kufikia hapa, unaambia nini waandaaji ama wasimamizi wa taasisi hii Al-Muhajiri Foundation?
Alhamdulillah, kwenye maandalizi kwa kweli wamefanya makubwa na mengi, na tumejifunza vingi, na mpaka muda huu unaweza ukasema kidogo tungekaa tuzidi kuchukua mengi zaidi. Kwenye mchujo ni habari nzito, kwa sababu kule kunaitwa kuminyana.
Sio mchezo. Watu walikuwa ni wengi zaidi ya 40.
Ni kuminyana mpaka taufiki ya Mungu ikakufikia wewe. Alhamdulillah, itabidi kabisa kumshukuru zaidi ya vile ulivyokuwa umeomba.
Sawa sawa. Unaahidi nini sasa wale mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Hapa kikubwa kwa kweli, zile dua alizozidi kuniombea sio mara mbili yake, kwa sababu ndo tunaenda kwenye jambo la mwishoni kupata uhakika tupo salama ama tumepigwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Labda wape kidogo inshallah, kidogo kionjo kidogo inshallah katika kuelekea katika fainali hizi, na tunakukumbusha tu ya kwamba tutakuwa mubashara kupitia YouTube channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV leo baada ya sala ya Ijumaa. Wape kidogo bana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir.
Allah Allah.
Ya salam.
Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim.
Allah Allah.
Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Abdul Malik Ali Haji, natokea Zanzibar.
Vipi safari ilikuwa na uzito kiasi gani kuweka kutoka Unguja mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Safari bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Tumekuja salama na tunamuomba Mungu pia turejeshe salama.
Labda ni mara yako ngapi kuweza kushiriki fainali hizi?
Wallahi ni mara yangu ya kwanza, sifiche, ndo mara yangu ya kwanza.
Na lipi la kuambia fans zako wale ambao kwamba wanakufuatilia?
Mimi sina cha kuambia isipokuwa tu nawaahidi surprise inshallah.
Mapokezi yao umeyapokeaje?
Wallahi tumepata, yani tumefajika sana si wasomaji, kwa sababu toka mapokezi, yani kwenye chakula ndo siseme, tulikuwa tunakula hapa mpaka Kweli ndo hivyo.
Ghasia. Ghasia.
Kwa hiyo tunawaomba tu waendelee kutulea, watusaidie hivyo hivyo, kwa sababu haya mambo bila yule wale watu ambao wa kuwezesha yani hufikii.
Hoteli kali.
Yani ukiwa wewe peke yako tu hivi hivi, hakuna ule msukumo wa watu fulani, inakuwa ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo tunashukuru, waendelee kutudhamini hivi hivi mpaka na sisi tutafikia insha Allah.
Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Tayyib. Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Allah.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Allah, Allah, Allah. Tayyib.
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah. Tayyib.
قال من يحيي العظام وهي رميم. صدق الله العظيم.
Naitwa Ismail bin Mustafa bin Ali, natokea katika jiji hili la Dar es Salaam katika mkoa huu wa Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo. Ndiyo mwalimu.
Labda umejiandaaje kuelekea katika fainali hizi? Kwa sababu tunaona kwenye mchujo nao ulipita pale, alhamdulillah.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili kuandaliwa vilivyokuwa vyema kabisa, kwa sababu naweza nikathubutu kusema jambo hili katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam linaweza likawa ndio jambo la kwanza kabisa ambalo halijawahi kutokea.
Vita.
Suala kama hili, washiriki kwanza kuchukuliwa hoteli hapa hapa jijini, ni jambo ambalo limeshangaza wengi kwa kweli.
Hoteli nyota 5
Lakini pia sitakuwa mchoyo fadhila kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viongozi wa jambo hili, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao insha Allah.
Labda kabla ya kuingia katika fainali ulitarajia mapokezi yatakuwa ya aina hii?
Sikufikiria kwanza kabisa kama kutakuwa na mapokezi ya design hii. Ndiyo.
Neno la mwisho kwa viongozi wetu.
Sina la kuambia zaidi, bali ni kuombea Mungu awazidishie afya zaidi, awazidishie hekima na busara, ili tuone makubwa kuliko haya insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Allah, Allah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bilali ibn Uthman ibn Ramadhan. Mimi ni mzaliwa wa Kondoa vijijini kule.
Ndani kule.
Kule ndani kabisa. Bwana, mimi kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanikishia jambo hili na kwa kutuafikisha sisi mpaka kuingia kwenye fainali. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa irada zake Mwenyezi Mungu. Yeye ndo kapenda sisi tuingie, sio kwamba labda sisi tulioingia ndo tunajua kuliko wale wengine, hapana. Bali ni Mungu tu kachagua. Hata pale kwenye kibla pale hawezi wakaingia watu wote, bali anakuwa imamu ni Ni mmoja. Ndio.
Labda ili kuchukua uzito kiasi gani mpaka kuweza kuingia kwenye fainali, maana sio mchezo. Walikuwa watu zaidi ya 40.
Uzito ulikuwepo mkubwa sana kutokana na watu wenyewe ambao kwamba walishiriki. Mapokezi yao ni mazuri sana, na sisi la kuwaambia kwanza tunawashukuru sana, lakini pia wazidishe na wazidishe zaidi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanapokuwa wanayafanya haya, Mungu anawalipa mara mbili. Unaona faida za mwezi huu ni kubwa sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam naj'al lahu aynayn wa lisana
Allah, Allah, Allah.
ولسانا وشفتين.
Allah, Allah, Allah.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة.
Allah, Allah, Allah.
فك رقبة.
Allah.
صدق الله العظيم.
Kwa majina naitwa Maarufu Ibn Eid Yusuf wa Kimanja. Mimi natokea mkoa wa Dodoma. Naam.
Labda ilikuchukua uzito kiasi gani kutoka Dodoma mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Wallahi nashukuru Mwenyezi Mungu, tulitembea salama na safari ilikuwa na wepesi kwa sababu ni kwa baraka ya Qur'ani. Safari ilikuwa na wepesi kwa kweli, alhamdulillah, na tumefika salama, tumepokelewa vyema kabisa. Wallahi Allah walipe khairi kwa mapokezi yao.
Umeonaje mapokezi ya taasisi ya Al-Muhajir Foundation toka kwenye mchujo mpaka kufika kwenye fainali?
Wallahi mapokezi ni makubwa sana, Allah walipe khairi, na kwa kweli sina cha kuwaambia na cha kuwafanyia isipokuwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mapokezi haya ni makubwa sana, na kwa mapokezi haya watu kwanza kukaribishwa kwenye hoteli kubwa ya nyota 5 kama hii, wallahi ni habari kubwa sana, isipokuwa ni kwa baraka ya Qur'ani ndio maana yanakuwa yote haya inshallah.
Labda uliyatarajia yatapatikana kama haya?
Wallahi sikutarajia kabisa, mimi sikutarajia kama kutatokea mapokezi makubwa kama haya. Wallahi sikutarajia kabisa mapokezi makubwa kama haya kwenye hoteli hii ya Golden pamoja na wadhamini wake wa Al-Muhajir Foundation. Wallahi sikutarajia kabisa, alhamdulillah.
Lipi la kuambia sasa wa viongozi wetu hawa wa taasisi hii ya Al-Muhajir Foundation? Nawaambia nini la mwisho?
La kuwaambia sina isipokuwa mimi ni kuombea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awazidishie moyo huu katika jambo hili. Mwenyezi Mungu ausimamie na awazidishie kila la khairi pamoja na awatie nguvu katika jambo hili inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah. Tayib.
Wakadhalika auhayna ilayka Qur'anan Arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha.
Allah, Allah. Tayib.
Qur'anan Arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi.
Allah, Allah.
Fariqan fil jannati
وفريقا في السعير.
Allah, Allah.
فريقا في الجنة وفريقا في السعير. صدق الله العظيم.
Sadaq.
Majina naitwa Anas Juma, ni katika wasimamizi wa haya mashindano ya Qur'ani ya kitaifa kwa njia ya tajwidi chini ya taasisi ya Al-Muhajir, tukiwa na mlezi wetu Sharif Ahmad Alu Jamalulaili. Mashindano haya ni mwaka wa 4 huu sasa hivi, na alhamdulillah tunashukuru kila mwaka unavyozidi kwenda tunazidi kupanda, japo changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kila mwaka tunajitahidi kuzipunguza kadiri Mungu anavyowezesha. Muhimu zaidi ni kuwaombea tu Mungu wa wadhamini wetu. Tuko na Muhammad Abui ndio mdhamini wetu mkuu, lakini na Ashraf Khan naye pia ni mdhamini wetu, ndo kawachukulia hoteli vijana wapumzike hapa, wafike hapa, wale daku, futari, kila kitu yani. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu, walipotoa hawajapoteza, ni wamewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Na tunamwombea sana Sharifu wetu, mlezi wetu, azidi Mungu kumpa afya, tuzidi kunufaika naye yani.
Labda kitu gani mmewaandalia ambacho watakuwa na hima nacho washiriki?
Washiriki wetu kama kawaida, washindi wa kwanza, wa pili na watatu wana zawadi nono.
Zawadi nono, eh?
Zawadi nono wanapata, ni nono ambazo zitawasaidia katika maisha yao.
Zawadi nono ambazo
Tumelenga sana kuwanyanyua wasomaji au wadogo wa vipaji vyao. Ndio lengo la taasisi yetu, ni kunyanyua vijana wasomaji wa Qur'an tajwidi wapande, yani waone thamani ya Qur'ani na iwanufaishe Qur'ani. Naam.
Labda katika miaka hivi ya karibuni umesema ina miaka 4, unaona kuna tofauti gani ya miaka ya nyuma na miaka ya sasa toka mmeanza?
Miaka minne. Mwamko ni mkubwa, kila mwaka watu wanaongezeka na vijana wanazidi kutujitokeza. Hilo ni jambo kubwa sana, yani kwanza jambo na linatokewa na watu wengi na linaungwa na watu wengi, hili ni jambo kubwa. Na ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana tunafanya mchujo kumi la kwanza, lakini kuadhimisha kabisa tunafanya kumi la mwisho la tatu kwa ajili ya kupata zile fadhila za Qur'ani, kwa sababu walimu wetu, wanazuoni wetu wanatuambia kumi la mwisho ili tukishie sana Qur'ani kuliko makumi yote, ili tupate fadhila za Qur'ani.
Tunaona kina Ustadhi Muhammad Mudidi, kina Ustadhi Muhammad Boki, Abedi Idrisa wanafanya kazi kubwa katika kuyaweka sawa majambo haya na kuwaandaa vijana pamoja na kuwaleta huku mikoani kuja kuisoma Qur'an. Una neno gani kwao?
Kuna changamoto nazipitia, mimi naombea tu Mungu wasife moyo, kwa sababu jambo zuri lazima liwe na changamoto. Kuanzia huyo Mohamed Boki, Mohamed Mdidi, Abedi Idrisa, Muhiddin Maulidi na wengineo wote ambao tunashirikiana nao, ni wazidi tu Mungu kuwapa moyo. Hii ni kazi ya kujitolea, haina mshahara, ni kuwasaidia, na wewe ujira wako tunatengeneza ahera yetu.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Ndio. Tunakushukuru sana na asante sana.
Naam. Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika jiji hili la Dar es Salaam, na hapa tupo katika hoteli kali kabisa Golden Tulip. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran wa jazakumullahu khaira. Ahsantum.